Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa, si wengine bali tunazungumzia hawa ni Winner Media katika mwendelezo wa kile ambacho nimekusogezea wakati huu ndani ya kikosi cha Young Africans pamoja na Simba Sport Club juu ya taarifa kutoka kwenye vyanzo muhimu kuhusiana na mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao wanaonekana kuweza kuota mbawa kwa kile ambacho kinachoendelea. Mambo yanaendelea kuwa mazito kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans ambapo wenyewe wanaonekana kuendelea kuweza kusimamia msimamo wao pale pale kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Ikumbuke kwamba haya matukio ambayo yanatokea sasa hivi yalitokea msimu uliopita ambapo kulitokea mkanganyiko, watu wakakimbia Machi 8 pale katika dimba la Benjamin Mkapa wakisema kwamba wamezuiliwa kufanya mazoezi, wakakimbia kwenye mchezo huo, na sasa wanaleta sababu zingine ambazo kwamba pengine ufinyu wa muda ndo utakaoweza kuwafanya wasicheze mchezo wa ngao ya jamii. Kwa nini na wamekuja na maamuzi gani wenye mamlaka husika juu ya hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na haya ambayo yanayoendelea. Mimi nimekusogezea hapa mwanzo mwisho, utakwenda kujua hatima ya hiki ambacho kinachoendelea, maamuzi yake yameweza kufikia wapi juu ya haya ambayo yanayoendelea. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, asipokuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Yanga juu ya kuweza kukimbiwa tena na Simba Sport Club katika mchezo wa ngao ya jamii. Karibu. Bana, klabu ya soka ya Young Africans pamoja na Simba Sport Club zilitakiwa kukutana tarehe 16 ya mwezi wa 9, siku ambayo bodi ya ligi na TFF walikwenda kuitangaza kwamba ndio itakuwa ni siku ya mchezo wa ngao ya jamii ambao watakwenda kuwakutanisha mshindi wa kwanza na mshindi wa pili katika ufunguzi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ambapo safari yake ndio inakuwa inaanzia hapo kuelekea kutafuta bingwa ni nani katika michuano mipya ya msimu mpya. Sasa kile kilichokwenda kutokea ni Simba Sport Club kuonyesha kutokuwa tayari kucheza mchezo huo wa dabi ya Kariakoo kutokana na kile ambacho wao wanakilalamikia kuhusiana na ufinyu wa muda, huku wakiwa wanaelekea katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika ngazi ile ya awali. Unafahamu ya kwamba Simba na Yanga wote ni wahusika katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na wote wanaanzia hatua ya awali. Sasa klabu ya soka ya Simba wenyewe wanaleta sababu ya kwamba kucheza mchezo wa ngao ya jamii utawafanya wapunguze muda wa kupumzika kuelekea katika mchezo huo ambao watakwenda pale nchini Botswana. Sasa inaelezwa kwamba awali mamlaka za soka ziliwaambia Simba na Yanga kuwa ngao ingeweza kuchezwa kati ya tarehe 11 na 14, ila baadaye ratiba ikabadilika na mechi kupelekwa tarehe 16 ya mwezi wa 9 2025. Sasa Simba wanasema mechi ikichezwa tarehe 16 wao hawatapata muda wa kujiandaa na mechi ya kimataifa dhidi ya Gaborone United ya Botswana. Ikumbukwe mechi hiyo itapigwa tarehe 20 mwezi wa 9, hivyo Simba wakimaliza ngao tarehe 16, kesho yake tarehe 17 watatakiwa kusafiri kilomita 3411 kwenda Gaborone, kisha tarehe 20 kucheza mechi kubwa na ngumu, kitu ambacho kwao kinawawia kigumu. Wao Yanga wako tayari kucheza ngao ya jamii kozi mechi yao ya kimataifa ni tarehe 21, hivyo watapata siku tatu za kupumzika. Ila wao Yanga wanasema tofauti na tarehe 16 hawachezi. Unaona bana, swala linakuwa Ni zito kweli kweli, ambapo maamuzi haya ambayo Young Africans wanakwenda kuyachukua na wao ni namna tu ya kuweza kuonyeshana ubavu uko vipi, kwa sababu kama mtu anaamua kwamba mechi hii sichezi, anapanga kile yeye ambacho anachokitaka, basi huenda mambo yakawa ni magumu na mazito kweli kweli. Lakini Ahmed Ally yeye amekuja kusisitiza hiki ambacho kilichokuwa kiweza kusemekana kwenye mitandao ya kijamii kwamba pengine Simba wameomba muda usogezwe ama ngao ya jamii isogezwe mbele ama maamuzi yao ambao wao wameweza kuyaomba, ambapo wanasema ya kwamba kusema ukweli, ukijaribu kuangalia ratiba imekuwa ngumu sana, maana ratiba ya ngao ni tarehe 16. Kuanzia hapo tutakuwa na siku 3 au 4 za kukaa. Inabidi tucheze mchezo wa ligi ya mabingwa Botswana, na kama unavyojua utaratibu wa kusafiri Botswana huwa ni mgumu sana, na mara nyingi huwa tunaenda na ndege ya kukodi kuepusha usumbufu. Lakini ukijaribu kuangalia ucheze mechi tarehe 16, hapo hapo inabidi upumzike, alafu usafiri, na baadaye kati ya tarehe 19 au 20 ucheze mchezo. Unaweza kuona ni kiasi gani ni vigumu. Kama mchezo utakuwa ni tarehe 20, angalau naona kuna namna tunaweza kukimbizana na mambo, lakini kama wenyeji wetu watachagua tarehe 19, basi ratiba itazidi kuwa ngumu zaidi. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba akiweza kuweka kile kinachoitwa ukweli bayana, ili kuweza kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kufanya kukikwepa kikombe kile cha kukutana na klabu ya soka ya Young Africans. Lakini katika taarifa nyingine ambayo ni kubwa kweli kweli ni juu ya hapa nazungumzia Clement Mzize, miongoni mwa watu ambao wanawika kwa sasa kweli kweli, ambapo taarifa imekuwa ni kubwa kweli kweli. Unafahamu ya kwamba kulikuwepo na mvutano juu ya dili la Clement Mzize, wengi wakitaka kwamba Clement Mzize aende zake akapige zake pesa huko nje, lakini kwa kile ambacho wengi walikuwa wakikitafakari, lakini kwa Clement Mzize kilikuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo wengi walivyokuwa wakiweza kufikiria, ambapo kutokana na mvutano ambao ulikuwa ukiendelea katika mitandao ya kijamii juu ya wakala wa hapa nazungumzia Clement Mzize na kikosi cha Yanga Jasmini, kuhusiana na hatima ya mchezaji Clement Mzize. Sasa ni rasmi ya kwamba dili hilo limefungwa kibabe kabisa, ambapo inaelezwa kwamba klabu ya Yanga imethibitisha rasmi kuwa mshambuliaji wao Clement Mzize ataendelea kusalia kwenye kikosi cha Yanga kwa msimu ujao 2025-26 baada ya kuboreshewa mkataba wake wa awali. Inaelezwa kuwa kwa sasa Mzize atakuwa miongoni mwa wachezaji wanaolipwa pesa nyingi zaidi kwenye ligi kuu ya NBC, ambapo inakadiriwa atakuwa akipokea kiasi cha shilingi milioni 40 kama mshahara wa mwezi ambao atakuwa akiweza kuupokea kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Uwezo umedhihirisha na sasa mafanikio yanakuja. Bana, weka maoni yako hapo chini katika upande wa.